Alexander TV for professional update.
Wewe kwa upande wako unahisi je, Saddie Brown bado anampenda Ashanti ama vipi?
Mimi nahisi hivyo, jua singetia zile vurugu angemtoa.
Asingemtoa.
Naona kama tunachezeana akili zetu sisi wote.
Yeah.
Tunadanganyana.
Mnadanganyana.
Kwa hiyo angekuwa ananitaka mimi na angekuwa ananipenda, angetoa ile nani hiyo ngoma inayohusiana sijui upo single. Yeye upo single anaongelea upo single na wakati mimi naye tuko kwenye mahusiano.
It makes sense. Au sio bwana?
Kimeniumiza sana hizo.
Yeah.
Kimeniumiza sana. Mimi neno langu la kumwambia Saddie Brown niache mambo ya nani ya kunichezea mimi akili yangu.
Yeah.
Kwa muda huu hapa afikirie mimi nampenda sana na ninahitaji niwe naye kimahusiano, asinichezee akili yangu mimi. Kwa maana mimi akichezea akili yangu mimi nitajinyonga. Kwa maana mimi akichezea akili yangu mimi nitajinyonga. Kwa maana mimi nampenda sana.
Utajinyonga.
Sihitaji nimpoteze. Nampenda sana.
Mshikaji akizingua tu unajinyonga.
Najinyonga mimi. Najinyonga, yani sipo tayari kumpoteza.
Upo tayari kumpoteza. Da, upendo mkubwa sana.
Nampenda sana.
Maba ndindindi.
Ndindindi kweli.
Ila Queen achana na mapenzi kwanza, afuatilie sana kazi. Maana sasa hivi ashaanza kusikilizwa. Watu wanahitaji kazi zake, hawahitaji kuona analialia kisa mapenzi. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Na kitu kingine ambacho nitamwambia, yeye ni msanii mzuri sana, anajua kazi. Kwa hiyo akiendekeza mapenzi, unaona watu watamuhisi vipi? Ha? Kitu ambacho nashangaa, yeye achoki kuposti vile vituko vyake, eti yeye sijui Saddie Brown mara nini mara nini. Aachane navyo.
Kwa upande wako vile ni vituko.
Hivyo vituko afu vinaniumiza sana mimi moyo wangu.
Ashanti, moyo nauvuta mashati, na kutafuta sikupati, naishia kuhesabu mabati. Ama Yesu fungo langu, mbona sielewi, ananichanganya sana sana. Ama shida misoeza, sijelewi, nisaidie ndugu na chama na katata.
Ebane, kama kawaida, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Ebane, karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Ebane, leo nimekuletea taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mtaani kuhusiana na Ashanti Mamama Brandi pamoja na Official Saddie Brown. Ebane, nikurudishe nyuma kidogo kwanza, tukumbuke tu kwamba Saddie Brown ni muda mrefu sana akililia penzi la Ashanti Mamama Brandi. Hapo before Saddie Brown aliweza kudhihirisha hadharani kwamba anavutiwa zaidi na Ashanti Mamama Brandi na akawa amedhihirisha upendo wake kwenye mitandao ya kijamii. Haikutosha, akaweza kuandika kazi ambayo inaitwa Ashanti kwa ajili ya kuonyesha kwamba anampenda Ashanti Mamama Brandi kwa moyo wake wote. Ebane, leo nakukumbusha tu kwamba siku chache zilizopita Ashanti Mamama Brandi alikuwa amechomoka kidogo, alikuwa ameingia mjini Kigoma. Lakini siku chache zilizopita baada ya Ashanti kuchomoka kutoka kambini kuingia moja kwa moja Kigoma, hapa nyuma Saddie Brown akawa kidogo kama amejikwaa jikwaa hivi na akawa ametumbukia kwenye mikono ya Leila Queen. Nadhani kuna moja exclusive ambazo tulifanikiwa kuachia na Leila Queen, aliweza kuzungumza haya.
Mimi neno langu la kumwambia Saddie Brown niache mambo ya nani ya kunichezea mimi akili yangu. Kwa muda huu hapa afikirie mimi nampenda sana na ninahitaji niwe naye kimahusiano, asinichezee akili yangu mimi. Kwa maana mimi akichezea akili yangu mimi nitajinyonga. Kwa maana mimi akichezea akili yangu mimi nitajinyonga.
Lakini muda mchache baadaye Saddie Brown akawa amejieleza kwamba hana mahusiano yoyote ya kimapenzi na Leila Queen na anamtumia Leila Queen kama vile msanii wake ambaye wanafanya naye kazi ya muziki, lakini swala la mahusiano hilo halipo hata kidogo.
Ila Queen achana na mapenzi kwanza, afuatilie sana kazi. Maana sasa hivi ashaanza kusikilizwa. Watu wanahitaji kazi zake, hawahitaji kuona analialia kisa mapenzi. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Na kitu kingine ambacho nitamwambia, yeye ni msanii mzuri sana, anajua kazi. Kwa hiyo akiendekeza mapenzi, unaona watu watamuhisi vipi? Ha? Kitu ambacho nashangaa, yeye achoki kuposti vile vituko vyake, eti yeye sijui Saddie Brown mara nini mara nini. Aachane navyo.
Kwa upande wako vile ni vituko.
Hivyo vituko afu vinaniumiza sana mimi moyo wangu.
Sawa.
Leo hii Sadi Brown ameweza kuonekana kwenye kiclip fulani akiwa pamoja na Ashanti Mama Brandi, wakiwa kwenye huba nzito, wakiwa kwenye kicheko murwa, wakiwa wanaenjoy, wakiwa wanatania, na ni baada ya Ashanti kurudi moja kwa moja wakawa wamekutana, wanacheka, wanachukua selfie. Lakini isitoshi, Sadi Brown alichukua clip hiyo akaiweka moja kwa moja kwenye mitandao yake ya kijamii, ukizingatia kwamba alipost kwenye Instagram, kwenye TikTok, lakini pia kwenye Facebook. So Leila Queen hakuweza kufumba macho. Alivyoona clip direct alienda na kucomment. Alizungumza kwamba jamani, Sadi Brown tena na Ashanti, da mimi nakupenda mbona ha? Sadi Brown tena na Ashanti, da mimi nakupenda mbona. Alafu kukaja mdada fulani anaitwa Mrs. N akasema kwamba na wewe hakupendi. Alafu Ashanti hakuweza kulikalia kimya, akasema kwamba lazima nimchape kifimbo huyu Leila Queen. Akaja moja kwa moja Ashanti akakomenti pale akasema kwamba nachekaga tu. Alafu akasema kufa, akasema kwamba kufa, anamwambia Leila Queen kufa. Ukikumbuka kwamba Leila Queen aliweza kuzungumza kwamba anampenda kwa uhakika Sadi Brown na yupo tayari kufa kwa ajili ya Sadi Brown. Hivyo Ashanti amekuja moja kwa moja na kumsimanga kwamba kufa, alafu akacheka kwa dharau, au sio? Akamchapa kifimbo, tulia. Ha? Hii hapo kusema kwamba kufa, una identify vipi? Unaidadisi vipi kufa? Kwa haraka haraka mimi naona kama ni mtazamo wangu, ina maana kufa, ha? Nimekuchapa kifimbo, kufa sasa. Huyu hapa niko naye. Ina maana ni kama vile Leila Queen anataka kuingia kwenye kiupepo cha Ashanti, lakini Ashanti anazidi kumkalisha, tulia. Akipanda akinua kichwa anamwambia tulia, hebu tulia, tulia wewe. Ha? Sadi Brown ni wa kwangu huyu, tulia. Au vipi? Ebane, kama kawaida, hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa Professional Interview Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawaida, hii hapa ni Alexander TV Online. Subscribe, like, comment, share na marafiki zako taarifa za kibabe kutoka hapa hapa kwetu Alexander TV Online. Bye bye.
Alexander TV for professional update.